Zangu, marafiki zangu na watu wetu about story ambayo mnaona iko kwa mtandao, iko kila mahali kuhusu kijana wetu anaitwa Evangelist Isaac ama Isaac Nyaribo. Kijana huyu wetu ni kijana tumekuwa na yeye kwa miaka, na vile ambavyo kumekuwa, amekuwa ni kijana pia anajituma kwa shughuli za kawaida, na kwa sababu hiyo tunashukuru. Lakini kwa bahati mbaya kuna watu wengi wanaongea labda hawajui story vizuri vile iko, na kuna watu wengine wanaongea bantu bali bakwana ebintu ebinge, bande bakwana mang'ana mange, bande barama, wengine wanakecheli, wengine wanafanya hivyo. Lakini sasa tufanye nini? Maana kila mtu ako na haki, unaweza ongea vile unataka, unaweza zungumza vile unataka, and Kenya tuko na uhuru wa kuongea, and kwa sababu tuko na uhuru ya kuongea, you can say anything you want. Lakini ningependa kuweka clear kwamba story ya Isaac Nyaribo ni kweli, yuko ndani na miezi miwili imepita, nafikiri inaelekea miezi miwili, alihukumiwa miaka 20. Lakini nafikiri kila mtu anataka kujua hii story ilikuwaje. Sasa na mimi ningependa kuiweka hiyo story vizuri na ili muweze kuielewa. Unapoisikia unaicharge kivyako ama unaelewa ili uelewe kabla uongee, ama tena pia kwa kuongea kuna pia msaada pia unaweza tokelezea hapo, kwa sababu hakuna mtu mwenye anaelewa vizuri kuhusu hii maneno ya koti ya manini. Sasa ilikuwa mwaka wa 2019, 2019. Isaac bado alikuwa mdogo kiasi na Isaac hakuwa ameoa. Kwa wale wenye wanajua, Isaac ameoa, ana mke na ana mtoto. Mke wake yuko na mtoto yuko. Lakini 2019 Isaac hakuwa ameoa, pia alikuwa kijana kijana pia mdogo kiasi. So tumeenda mission Nairobi. Kumbe pale tulipoenda Nairobi tulikuwa na kina Fen, tulikuwa na kina Sami Baraka in 2019. Kumbe akiwa pale Nairobi, Isaac ameona msichana, sijui vile waliongeleshana, I don't know, lakini wakawa wamewana wao. So si tukamaliza crusade kutoka Nairobi tukakuja. I've never and I was not aware kwamba Isaac ana mpango ama ana, unajua kuna kitu yenye mnafaa kujua ni kama church, wakati watu wanaenda kanisani, pastor ako na washirika wengi, na hao pastors hawezi kuwa anajua kila mshirika amelala aje ama ameongea na nani, amekula na nani ama amefanya nini. So Isaac is one of watoto wangu. Vile mnajua nina watoto wengi wa kiroho, so ni vigumu sana ujue kila mtu huyu anafanya nini, lakini 80% ninajua what they are doing kulingana na maisha, kujisukuma kimaisha. Ninajua kwamba wanafanya vitu ambazo ni za kujisukuma, vitu kama like biashara, vitu kama kusoma, maana kuna wengine wanasoma. Lakini Isaac alimalizaga shule wakati huo kipindi, nafikiri alikuwa amemalizia malizia shule, hajakaa sana. So Isaac akapata msichana kule Nairobi, wakaongea na yeye, sijui kwa kujuana, maana hiyo story ni Isaac anakuja kuniambia. Tukakuja Kisii. Tulipokuja Kisii tukapanga tuende Meru, because tulikuwa tunafika tufike Kisii hivi na tuende straight tu tuende Meru. Kwa bahati mbaya Isaac kumbe wakati ule akiwa Nairobi ameona msichana, wamebadilishana namba. Ule msichana amesema anakuja kumsalimia. Tukiwa tumefika Kisii, maana tulitoka Nairobi Monday, tukiwa Kisii kwenda Meru tulikuwa tuenda on a Wednesday.
So hiyo wiki hiyo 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 yenye tumetoka Nairobi sasa ndio tuende Wednesday. No, tulikaa hiyo wiki. So the following week tulikuwa tuende Meru. So tulitoka Nairobi hiyo wiki ishe, the following week tuende on a Monday, on a Wednesday tuende Meru. Sasa hiyo wiki hiyo hiyo yenye tumerudi Kisii ya Monday, kumbe vile walibadilishana na ule msichana namba, msichana akasema anakuja kumuona. Ni kama kuna vile waliongea kwa urafiki, unajua watu wakibadilishana namba kuna vile waliongea. So msichana akawa ametravel kutoka Nairobi akuje kumsalimia Isaac wajuane zaidi. Kulingana na Isaac, Isaac anasema waliongea na msichana akasema wajuane, wakajuana na wakaamua wakuje kumeet sasa wajuane zaidi, maana siku ile waliongea juu juu wakabadilishana namba. Kulingana na Isaac, okay, msichana yenyewe ungemuona, maana nilikuja kumuona polisi, msichana huyu yenyewe huwezi fikiria ni mtoto wa shule. Nowadays mnajua kuna mtoto unaweza ona wa grade maybe 9 ama form 2 ama form 3. Huyo mtoto anaweza akose kukua anonyoro mwana utagingereti tu kio ominete buyaiga, anaweza akuambia yeye si wa shule, unaweza amini kwa wakati huo. Kumbuka, narudia tena, hii ni kesi ya 2019, si saa hii. So Isaac alipoongea na yule msichana, msichana akamwambia, oh, mimi ni yatima, wazazi wangu walikufa, niko naishi kwa anti yangu, anti yangu ananitesa sana, so mimi nataka hata nitoka hapa Nairobi, maana anti yangu hapa Nairobi amenifanya like a maid, unaona. So Isaac akawa amekuwa kama mwenye amehurumia huyo msichana, so ati anateseka na aendi shule, vitu kama hizo. So Isaac akakuja, huyo msichana akakuja kutoka Nairobi. Sasa kumbe huyu msichana alikuwa anasoma, wazazi wake wako, lakini ameambia Isaac wazazi walikufa, na ikawa alitumia huyo msichana fare, yani pesa za kununua sijui vitu fulani. Hizo pesa zenye alitumiwa ndiye alizifanya kuwa fare ya kuja Kisii. So wakameet na Isaac, wakaongea ongea, wewe vile waliongea ongea, ni kama ule msichana akakaa kaa Ogembo, maana wakati huo tulikuwa tuna Isaac alikuwa anaishi huko Ogembo. Kaongea ongea, sijui akakaa siku moja, ya pili, ya tatu, Isaac akamwambia hapana, vile utafanya sasa, inabidi urudi tupanga panga hii maneno, kama ni kuoana tukuje kuoana. Unajua watu wote they are teenagers, eh? Wao wameongea kivyao, wakaelewana, msichana akawa ameenda. Kwa bahati mbaya, kumbe ule msichana hakuenda. Msichana naye pia tena alikuwa ameona, wameongea tena na kijana mwingine kwa mitandao. So ule msichana akafanya nini? Akadanganya Isaka kwamba ameenda, lakini hakuenda, akaenda kwa another boy. Otiso, nakuja kujua story namna gani? Monday, Tuesday, wiki iliyofuata tukasafiri usiku. Tulitoka Tuesday usiku ili tuende kufika Meru asubuhi Wednesday. Tumefika, tumefanya mkutano Meru, crusade kubwa. Sasa tunarudi. Sasa nikawa nimepigiwa simu na private investigator wa I think ni wanafanyaga, kuna watu wanaelewa wale private investigator wanakaa kama ma CID, is one of my friend, lakini kwa bahati mbaya sikuchukua because I was driving, na alipiga simu kipindi labda tulikuwa katika ile nyarakati ya kushughulika kwa barabara, maybe sikuona hiyo simu. Kumbe hiyo simu ilikuwa ya kunialert kwamba kuna kesi tuna investigate na tunaona inagusa kijana yako, so we never knew. So tukatoka Nairobi, tukatoka Meru, tukafika nyumbani. Tukafika nyumbani on a Monday. Isaka akafika kwa nyumba, akaenda kwa soko afanya fanya tu shopping kidogo, aingie kwake. Akiwa anafanya ametoka na amefanya shopping kidogo, akipanda barabara kwenda kwake, akastukia Land Rover mnaitaga Land Cruiser imesimama.
Yui, wanamuuliza, "Are you Isaac Nyaribo?" Akajibu akasema, "Yes, mimi ndio Isaac Nyaribo." "Oh, eh. Bas, you are under arrest." Isaac kustuka, ndio hiyo pengo, akawekwa ndani ya gari. Akiwekwa ndani ya gari anaulizwa, "Unajua huyu msichana?" Sasa amepata ule msichana yuko ndani ya gari. Namuuliza, "Do you know this girl?" Sema yeye namjua. Na huyo msichana sasa ameshikwa na vijana wawili. Sasa huyu msichana alikamatwa kwa huyo kijana mwingine. So huyu msichana hakutolewa kwa Isaka, lakini alikamatwa na hao vijana wawili. Lakini sasa Isaka akawa ule first contact, ule first, wanasemaje, yule mtu wa kwanza mwenye waliongea naye wa kwanza ili atoke Nairobi akuje. So ikawa mtu wa kwanza waliongea naye wa kwanza alikuwa Isaac Nyaribo, lakini mahali penye msichana amepatikana ni kwa huyo kijana, na wameshikwa vijana wawili. So mimi tunateremka na mimi kwenda kwa soko, mtu nakutana na ndugu mwingine wa motorbike ananiuliza, "Otisombu yole?" Namwambia embe yande omo muroyo hotengera ngiakora abekire Land Rover. Ai, nikastuka. Kijana mwenye ananidanzia kwa Land Rover, nikachomoka mbio nikarudi kwenda huko because sikuwa na gari, ikabidi nichukue bike niende kwenda hapo niulize. Asubuhi leo ndio tumefika kutoka Meru, chenye kinafanya huyu kijana anakamatwa ni nini? So nikaenda kufika nikapata Isaka ako ndani ya Land Cruiser na msichana kando na vijana wawili, na hao vijana pamoja na Isaka wamewekwa pengo. Ai, nikauliza Isaka, ya ninki ni nini mbaya? Isaka ananiambia, akacheka akaniambia, "Hapana, na bwaturu story juu ya huyu msichana." Nikamuuliza, "Huyu msichana ni nani?" Kaniambia ni story ndefu, tulijuana Nairobi. Anafanya nini hapa na unakamatwa kwa nini? Ati alikuja akanisalimia, so nimekamatwa, wanasema ati ni mtoto wa shule. Ai, hiyo kitu ikanistua. Askari walikuwa wamanga. Baba ya msichana alikuwa hapo anapiga kelele, anapiga kelele. Nikamwambia mzee, tulia tu tuongee. Mzee huyo akakuja kando tuongee. Kamuuliza, "Unaenda aje?" Ati huyu ni mtoto wangu. Kijana yako huyu amechukua mtoto wangu akamtoa kwa shule. Sasa amemuoa kama bibi. Unaona story ya msasi vile anaweza kuwa ako na hasira, anaongea na uchungu. So kama mhubiri number one, ningetuliza mzee, nikamwambia mzee, watoto hawa, hata mimi nina watoto. Kama mimi saa hii msichana wangu ni mkubwa, hata mimi nina watoto, kunaweza kuwa kuna shida kama hiyo na ziko, wacha tuongee kama wazazi, tuone vile tunafanya. Mzee huyo akawa mkali sana. Isaka wakatolewa hapo, wazazi wake tukafuata mpaka kule police station. Tulipofika kwa police station Nyamira, si Nyamira, Manga, lakini Manga iko the side of Nyamira because msichana ni wa kutoka Nyamira County na Isaka anatoka Kisii County. So kufika pale kesi ikawa imegeuzwa. Wale vijana wenye walikuwa wameweka pengu, wenye msichana alipatikana na wao, wametoa pesa, wale wasichana wale watu, vijana wameenda. Na wauliza, basi kama mmeachilia hawa, simuachilie na huyu, kwa sababu hawa wenye mmeachilia ndio walikuwa na msichana. Wale wakasema, hamwezi tufundisha vile tunafanya kazi, tuko na evidence vile huyu alimuita, vile waliongea, na kwa kweli nani Isaka akawa first contactor kwa sababu kuna messages na kuna vile walikuwa wameongea. So vile msichana ako njiani anakuja, vile wana communicate, wale maaskari walikuwa with that evidence kwamba huyu ndiye amemwalika na huyu sasa Isaka kamobera, yani akawa kama sasa yeye ndiye amebeba ule mzigo. Mnisikize tu vizuri, do not charge, usitusi vile nimeona wengine wanatusi, wanaongea, wanalaani. Nimeona wengine wa TikTok wanatusi, wanalaani, wanaongea mengi, lakini wewe mwenye unaongea tu, nasema Mungu akusamee, nami nakusamea, na wale wengine hata wazazi wanakusamea. Hiki kitu kinaweza tokea mtu yeyote, kinaweza tokea mtoto wako, kinaweza tokea ndugu yako. We all sinners. Tunaomba Mungu atusamee na atusaidie. So ukiongea, ongea tu kwa moyo labda wa kusaidia ama wa kuelimisha. Usiongee kama we si msasi.
Na usiongee kama una ndugu na dada, ongea tu kama mtu mwenye unaelewa tuko duniani na mambo ni mengi duniani, wapendwa. So kesi ni tuwe from 2019 tukaanza kushughulika lende na kitokora. Wale wazazi wa msichana, mzee akatulia. Mzee alipotulia akasema waongee na baba ya Isaka. Baba ya Isaka si mtu mchezo, na yeye najua ni mzee pia, ana mambo yake ya vile amekuwa. So Isaka akasema baba yake akasema haina shida, hii mambo tunashughulikia. Wakaongea tikatokuwa na numugako huyo. Ule mzee akamwambia kama unataka tuongee nipe pesa. Wakaongea pesa. Huyu mzee baba ya Isaka akaenda akauza shamba, akachukua pesa akapea huyu mzazi mwenzake ili watupe kesi. Mnaelewa watu wa Mungu? Mzee wa baba ya Isaka naye unaonekana si mtu amesoma vile. I'm sorry to say that. Unaweza danganywa. Mugusia tebete nga mung'ainu tali muntu monene, mung'ainu tali monene. Unaweza danganywa hata kama umesoma. Ni watu wangapi hapa wamesoma lakini unaibiwa rahisi? Ni watu wangapi hapa uko unaona unaelewa lakini unaibiwa tu rahisi hivyo, kama unadanganywa tu kama mtoto. So yule kijana Isaac baba yake akalipa yule mzazi pesa. Sasa ujinga ilitokea hapa. Huyu baba ya Isaac hakujua kwamba case ya defilement inamaanisha ulikuwa na mtoto mdogo wa shule, so hiyo inaitwa defilement ukiwa na minor. Sasa akamwambia hii kesi vile nitafanya mimi, tumemalizana, lakini nikienda police station niende kukataa eti kwamba sasa hiyo maneno hakuna, wacha huyo kijana, nitakamatwa. Huyo sasa ni mzazi anaambia baba ya Isaac. Sasa vile tutafanya tiga ntike kwenda koti, ntike kwenda ntike kwa mustaki, uibona bako baigo muraramishi okubora, muraramishi akikosa, hiyo kesi itatupwa. Unaona ujinga? Kumbe kesi ya defilement, mtu complainant awe asiwepo, ile kitu yenye unaandamwa nayo ni kesi inaitwa yani ni state ndio sasa inafanya kesi na wewe. State nere ukugambia, munielewe vizuri, state ndio inaku nere ukugambia. So watu wa Mungu, Isaka hakujua na baba yake hakujua. So siku ile baba yake alituambia ntigera mang'ana hii ni kidogo, hii nitamaliza, na wakaongea na wazazi wake. So muna anjenga tulia, nikaendelea na shughuli zangu, watu wakaendelea na shughuli zao, wakaongea kweli, Isaka akatoka ndani, lakini kesi ikiendelea. So kwa ujinga ile kesi ili Isaka atoke ndani, ango yake alienda akatoa title deed ikawekwa ndani ili Isaka atoke, kesi waendelee. Na hapa wameambizana kwamba hii kesi vile inaendelea, ati mzazi wa mtoto asiende kotini, aenda kuwa mlalamishi. Kwa hivyo kama hakuna mlalamishi, kesi itawachwa. Lakini kumbe haikuwa hivyo. Sasa kesi ikaendelea. Bahati mbaya yule mzee akalazimishwa akakuja kotini. Mzee akatoa testimony yake. Msichana akaletwa kotini. Msichana yeye akasimama kidete akasema, kwa kweli Isaac alikuwa rafiki yangu, lakini nilimdanganya. Statement ya msichana na ya kijana ikashikana. Akasema mimi nilimdanganya kwamba sisomi na nilimwambia wazazi wangu walikufa. Vile Isaac amewaambia ni kweli. So yule msichana akawa ameongea statement yenye ina favor Isaac. So watu wakarudi hapa wakasema, ah, hiyo sasa ekine kibona kingo tukutukire. We. Si kesi hiyo ikasukumwa sukumwa ikasukumwa sukumwa, Isaac akakuja akafika mahali akakuwa reluctant. Wakati ile kesi inahitajika, anahitajika aende koti, aendi. Hata sikuwa reluctant, kuna vile alidanganywa, na at the same time kuna kipindi yenye Isaac alikaa mgonjwa. So wakati ile abwenerete kwenda koti, akuenda, akaruka some nini, akuenda.
Kumbuka na kwa wale wanaingia saa hii, naendelea kuwakumbusha. Kumbuka si kesi ya saa hii, ni kesi ya 2019. Kwa hivyo tunaongelea sasa, tumetoka 2019 tumeingia 2020. Hiyo kesi ikaendaenda, baadaye ikawa kama imenyamaza karibu mwaka mzima. Kumbe Isaka nko bali summoned, lakini tanya kubwatia koleki aike. So Isaka ikawa yule anko yake anataka kuusha shamba, anataka title deed yake. So si lazima aende kuomba title deed. Akaambiwa sasa tuletee mfungwa ili tukupea title deed. Jamaa akasema mimi najua mfungwa ako wapi. So Isaka akitulia kwao, akakuja tena akakamatwa immediately Nairobi, yani na Nyamira. Alipofika Nyamira akanyang'anywa na kimokoroka e bond. Aliponyang'anywa bond akarushwa ndani. Aliporushwa ndani, magistrate akasema hujawahi fika koti, bra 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 prison. Isaka akagongwa prison. Alipoenda prison, baba yake ananipigia, nastuka, eh? Isaka tena amekamatwa, kwa nini? Ile kesi ikuisha, maana Isaka kuna wakati nilimuuliza akaniambia, ile iliisha ile, yani ile ndio kitu tuwete kile kesi niga faili ile tu tu, yani alikuwa naona ni kama ni kitu simple. So sasa wakati nasikia amekamatwa ikanistua, nikafuata, nikaenda mpaka huko, nikaenda prison, kamuuliza ya kulienda aje tena, akaniambia hapana, oh yango yane yaje tega taweta ito didi aitagete obulikano ne yango yao, si uliniambia ile kesi inaisha namna gani tena? Akatolewa prison akarudishwa tena Nyamira court. Nikaenda Nyamira court nikiwa mimi, nikiwa na mke wake. Saa hii sasa, saa hii Isaka ameoa. Hiyo sasa ni last year. Isaka sasa ameoa. Hapo saa hiyo Isaka ako na sijui alikuwa amepata mtoto kweli. Nafikiri alikuwa amepata mtoto if I'm not wrong. So tukaenda tena Nyamira. Oh, kukwaje? Amenyang'anywa ile bond. Huyu jamaa oh, alikataa koti, sasa hakuna maneno ya bond, ikawa ngumu. Baba yake tena akarudi nyumbani. Because pesa zilihitajika mingi sana. Baba yake tena akauza shamba.
Poa poa.
Akakuja na pesa. Na sijui ni shetani gani, mzee akiuza shamba akiwa na pesa. Okay, Isaka si kwamba walikuwa na shamba kubwa, ni ile yani msasi anasikia afadhali auze kila kitu lakini asaidie mtoto wake. So sijui pesa ikiuzwa hapo, communication ya watu wengine na katika sasa mzee anasimama mwenyewe. Wakaanza kukifanya wenyewe kama kifamilia. So haikuwa na shida wale wenye tulikuwa, mimi nilikuwa hapo. Nikaenda kuongea na ango yake huyo, akubali title deed ikae kae kidogo, tutafute ingine tumweke because tulikuwa na ingine. Ango yake akakataa. So tukatafuta vile tulitafuta, semeji wake wa Isaka akatoa payslip. Ile pesa yenye baba yake aliuza shamba zikatumika, mnaelewa. Unajua hapa tuko kwa mtandao na sitaki kuongea lugha yenye si mzuri hata kwa maneno ya koti ama maneno mengine, lakini nasema mnaelewa vile pesa zinatumika kuhusiana na maneno ya kesi. Unajua vile pesa zinatumika. So kwa sababu hiyo vile pesa zinatumika, sitaweza kuongea in details, lakini mnaelewa pesa zikatumika tumika hapo. Baadaye tukakubaliwa, Isaka tena akakubaliwa kupewa bond. So akasimamiwa na semeji wake. Kuna semeji yake amemshughulikia sana, akatoa payslip yake. Isaka akatoka. Sasa Isaka akaanza tena kesi upya. Mnielewe vizuri. Isaka alikuwa na lawyer, lakini walifika mahali wakasema lawyer hafanyi kazi mzuri, wakamtoa. So Isaka akaanza kufanya kesi kama yeye, kulingana vile alikuwa advised, na mnanielewa hiyo siwezi sema. So kukuja kuja pole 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 pole, imefika sasa this year. Tunaona ile kesi imesukuma sasa, ameendelea kuisukuma mpaka mwaka huu. Hiyo kesi ikafika mahali sasa tukaanza kuifuatilia, tukawa serious kuifuatilia, tukaona kesi imekuwa rahisi. Kulingana na testimony ya msichana, ile ushuhuda imetolewa, kesi ikaonekana imekuwa rahisi sana. Ilipoonekana ikiwa rahisi, Kulingana na ile wenye walikuwa na kesi, namaanisha including prosecutor, akatuambia, "Hii kitu ni rahisi, hii leo inatupwa." So tukatwara wasema likolinga hii kesi inaisha hii. So baba yake wakawa wameshughulika shughulika, lakini sana semeji yake, semeji ya Isaka, kushughulika na yeye, wakashughulika. Hii mambo sasa ikawa ni kama inaisha. We kumbuka kwamba kesi ya Isaka haijafanywa na magistrate mmoja. Kuna mwenye alikuwa wa kesi wa kwanza kwanza, huyo ndiye angeimaliza. Kwa bahati mbaya akapigwa transfer, so magistrate mwingine akaishika. Huyu magistrate mwenye alishika akawa so strict, alafu akawa ni mnaelewa vile namaanisha. So aliposhika hii kesi akaisukuma sukuma, ikafika sasa Isaka tena. Sasa zile tunaona kesi inaisha, Isaka akaitwa aende kotini. Sasa yenye tulifikiria siku hiyo ndio ya mwisho. Kufika pale akanyang'anywa bond, akaambiwa sasa itabidi ukae ndani, watume mtu aende kuchunguza kutoka kwa Isaka kwamba amewahi fanya makosa kwingine, mwenye magosa ande, mnaelewa. So tukasema ukiona wametuma mtu inaonekana no evidence haijatosha, so wanaenda kuangalia, waenda kuchunguza, wajue, ili wajue huyu mtu mwenye ni criminal. Kwa hiyo vile mnaelewa. Tukaambiwa, oh, hapana, ule mtu mwenye anaenda kuchunguza morore morore rende igo moigwete ntominete morore morore igo, yani momo ekende aruike ripoti ingia. Ule jamaa akaenda akaandika ripoti mzuri, huyu jamaa hajawahi fanya makosa, huyu jamaa hajawahi ana story mbaya kwa kijiji, akarudisha ripoti. Tukasema amina, hii sasa magistrate anatupa hiyo kesi. We ikafika judgment day, because alipewa 21 days. Isaka akakaa ndani for 21 days akiwa prison. Sasa akaletwa kotini. Alipoletwa kotini, kawa sasa ni judgment day. Everybody was shocked. Yule magistrate akasema, "Nimekuhurumia." Hiyo ni nini ningekuwa nayo hapa, nimekuwa nayo ningeiweka, lakini ni private, ni privacy ya mtu. Kuna vitu zingine siwezi expose hapa, mnaelewa. Kuna mambo mengine siwezi weka na siwezi ongea, ama kuna documents zingine siwezi wapea hapa, na mnajua hii ni kesi kinaendelea, na mnajua sheria hufai kuongelelea kesi yenye inaendelea, mnajua hivyo. So hata hii yenye naongea najaribu kuficha mambo fulani, lakini nielimishe watu waelewe kenye kinaendelea, ili msiwe mnaongea kwa mtandao bila kujua. So mnajua kwamba hii kesi naongea hivi, lakini si vizuri, maana ni kesi kinaendelea, kiko kotini. Sasa jamaa akaambiwa, ukitaka kuhurumiwa unaweza hurumiwa tu, kuliko ufungwe 50 years, ni kupunguzie miaka. Kama mchezo, Isaka akapigwa miaka 20 kwa jela. So ikawa shock to us. Mke wake akachanganyikiwa, wazazi wakachanganyikiwa, everybody was shocked. Tulifanya aje? Tukaitana tena, nikatengeneza komiti. Hii komiti nikainclude baba yake na semeji yake, na Isaac ako na pasta wake.
Mbuya mbuya.
Narudia tena, Isaac ako na pasta wake na Isaac ako na kanisa. So kanisa pamoja na pasta na mimi na watu wengine na familia, tukakaa chini, tukaanza kupiga hesabu vile tunasaidia Isaac. Tukapata kumsaidia lazima tuende kwa kitu kenye kinaitwa Court of Appeal, to appeal ile kesi. Why? Hebu niwarudishe nyuma. Kesi ya defilement ya kuwa na minor si kesi mzuri. Hiyo kesi ya defilement, kesi ya rape, kesi ya murder na kesi ya inaitwa robbery with violence, hiyo ni kesi mbaya kabisa. So kesi ya defilement number one, hata ukienda kwa mtu fulani akusaidie, utasikia mtu anakuambia mwenye tunasaidia alifanya makosa gani? Mtoto wa shule anasema, "Ah, Bwana Otiso, Mtu lazima ajue mtoto wa shule ni mtoto wa shule. Unaona, hakuna mtu atataka kukusaidia. Narudia tena na munishike vizuri, even if you go to any office in this country, uende kuomba msaada kwamba kuna mtu amekamatwa, naomba asaidiwe, utasikia wanasema, mtu anakuambia, "With my respect, I cannot associate myself with somebody who has a case like this," kesi ya defilement. Kwa hivyo mnanielewa. Kwa hivyo watu wengi wale wenye, unajua hii si ugonjwa. Ingekuwa mtu ni mgonjwa, unaweza ambia marafiki wakubwa, "Nisaidie, mundu nali nyagetari atolewa." Mtu anaweza toa pesa aende mumsaidie, unaelewa eh? Ama mtu awe na mgonjwa ama na awe na kitu fulani, anaweza saidiwa, but this case ni kesi ya defilement. Kwa hivyo ofisi mingi mtu anaposikia hivyo anaepa hata kuenda kwa appeal. Many lawyers wanakataa kesi ya defilement. Unasikia nakwambia, "Mimi kesi ya defilement ni mbaya, hata ukiappeal." So anakupea vitisho fulani ama anakupea repercussions za kuappeal case. Lakini kuna pia lawyers who are professionals, so wao wanakuambia this thing, akiangalia ile report, akiangalia charge sheet, so anaweza kuambia this thing kuna loophole hapa, hapa kuna rahisi, hapa kuna shida. So what I did, I went to a lawyer mwenye niliambiwa kwamba he has an experience of appealing. Najua lawyer wote wako na standard zao. Akaangalia, akaitisha charge sheet, akaangalia, akaniambia tunaweza msaidia. Ikawa Isaac pia pale na yeye anajisukuma, akaappeal, tukaappeal hiyo kesi. Hii kesi ilipoappealiwa, Isaac amefungwa 2 months ago. Kwa wale watu wameingia saa hii, narudia, si kesi ya saa hii, ni kesi ya 2019. Kwa hivyo wale wenye wanaendelea kujoin saa hii, mtafuata hiyo story vile nimesema hapo. Is not, si story ya kutoka saa hii, ni story ya kutoka 2019. So sasa tukaappeal, kwa appeal lawyer akaitisha pesa zenye siwezi sema, lakini si pesa kidogo. Ile komiti yenye tulitengeneza, tukaanza kuchanga pesa, tukachanga, tukapata pesa za lawyer, hata kama si zote. Tukatoa hizo pesa tukapea lawyer, tukapata tena loophole fulani zenye tungetumia, zilikuwa zinataka pia pesa, zikatumika. Hiyo siwezi kuambia, lakini pia tukatumia hiyo mbinu, hizo pesa zikatumika mahali, yani zitusaidie mahali. Sasa kwa vile tunaendelea saa hii, all churches wa High Court ama wa Court of Appeal wako likizo, wanarudigi either Januari mwisho mwisho ama mwezi wa pili. So kijana amefungwa, tumeappeal, but hamwezi fanya case kwa sababu there is no churches. Churches are on a leave, watakuja kwenda January ama February pale. Bono rende Isaka goika ategerere ime togende Court of Appeal. Kwa wale watu wenye wanaongea, yes, we can help him. Wakati tutajua kesi imeenda Court of Appeal, kama itahitajika pesa, sasa nitawaambia ama mke wa Isaac atawaambia mafamilia yao, tuombe msaada kwenu. Zile pesa zenye zitahitajika, tulete hizo pesa ziweze kusaidia, tumsaidie kijana wetu. Lakini ukweli ni kwamba there is nothing we can do for now because mtu akishafungwa there is no any shortcut. Ile kitu inaweza mfungua ni appeal, na Court of Appeal saa hii churches are inaarifu, watarudi Januari mwisho mwisho ama February. Sasa tukifanya kesi ya Court of Appeal, sasa ndio tutaomba tena bond. Tukiomba bond, sio ni pesa, because mnaweza omba hata bond ya 2 million ama 1 million. Ni suggestion yangu, I'm not good in cases.
So wakati huo ndio tutaomba msaada, tuwaite marafiki hapa, tuseme wacha tusaidie huyu mtoto hivyo na hivyo. Ile komiti walijaribu wakatoa pesa zile zenye waliweza. Baba yake pia naye amejaribu. Nimekuambia kwamba hiyo kesi imewakura, hiyo kesi imekura baba ya Isaka. At the same time hiyo kesi imewaumiza kama mke na mume, maana Isaka ako na mke wake na mke wake ameumia sana, mke wake ameteseka sana, imewakura, si kitu yenye imekuwa 1 plus 1, lakini pia Mungu amewasaidia. Ni pasta wake pia ameshughulika sana, pasta wa Isaac, na pia kanisa mahali penye Isaac anaenda. So pia kanisa imeshughulika sana. Kuna hata pesa zingine kanisa ilikuwa imetoa, kuna pesa zingine pasta wake alikuwa ametoa. So tumekuwa pia na hiyo komiti ya kanisa na watu wengine. So hatukutulia, tunaendelea ni vile hii ni maneno ya court, hauwezi enda in that hiyo speed, ina process zake. So for now kijana yuko ndani, tunaendelea kushughulika hiyo maneno ya appeal. Lawyers wanaendelea kazi yao. Siku yenye kesi itafunguliwa ni wakati yenye kijana churches watafunguliwa, church wakifunguliwa ama kesi yani chichachi chikoirane meremo, wakirudi kazi basi kesi itaanza. Na hapo ndio tutaweza pata loophole ya kuweza kumsaidia Isaac.